Bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Karibu katika chaneli yako ya Mtika Sport tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Lakini siku ya leo muda huu, taarifa ambayo ninakuletea ni ya kushtua kidogo kutoka kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans juu ya kifo cha baba mzazi wa mchezaji na beki wakati alisajiliwa dirisha dogo la msimu huu Mamadou Doumbia wa nchini Mali. Taarifa hiyo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia idara ya habari na mawasiliano, ambapo inasema klabu ya Yanga imepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha baba mzazi wa mchezaji wetu Mamadou Doumbia kilichotokea jana nchini Mali. Mamadou Doumbia anatarajia kusafiri leo asubuhi kuelekea Mali kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, uongozi wa klabu unatoa pole kwa mchezaji wetu Mamadou Doumbia na familia yake yote kwa msiba huu, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 14 Aprili 2023. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Ni taarifa hiyo ambayo ni ya kusikitisha kidogo kwenda kwa mchezaji au kwenda kwa mchezaji wa Young Africans pamoja na wanachama wapenzi wote wa klabu ya Yanga, ambapo siku ya juzi tuliweza kumshuhudia kwa mara ya kwanza akicheza kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa dakika takriban 25 ambazo kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi tayari alikuwa ameshaanza kumuingiza kwenye mfumo taratibu. Hivyo kwa mantiki hiyo mchezaji huyu hataweza kucheza mechi za hivi karibuni ikiwemo mechi ya dabi ya Kariakoo ambapo Simba watawakaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam kusaka alama tatu muhimu. Beki huyu tangu asajiliwe dirisha la Januari hajafanikiwa kucheza mchezo wowote kwa dakika 90, hasa mchezo huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, akipatiwa nafasi kidogo katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup wa kipindi cha nyuma, jambo ambalo kiuhalisia mwanzoni liliibua utata kwa mashabiki, viongozi na wapenzi wa Young Africans wakijidai kwa nini mchezaji huyu haanzishwi, lakini Nasreddine Mohamed Nabi alisema kwamba hatamuingiza taratibu kwenye mfumo kutokana na kwamba eneo analocheza ni eneo hatari, sio eneo la kufanyia majaribio. Lakini siku ya juzi wakati Young Africans akiibuka na ushindi wa goli 5-0 mbele ya Wanankulukumbi Kagera Sukari, mchezaji huyu aliweza kuingia akichukua nafasi ya nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na kuonyesha angalau kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia na kile ambacho kiliushawishi uongozi wa Young Africans kupitia Engineer Hersi Ali Saidi pamoja na management yake kuweza kumsajili ili kuongezea nguvu katika kikosi hicho ambacho kwa sasa baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kitacheza mchezo wake wa hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Endelea kusubscribe channel hii ili uzidi kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani.